Karibishe mtu ofisi ya CAG, tuendelee na ratiba. Karibu.
Halmashauri ya Wilaya ya Ukerewe ilifanyia ukaguzi wa hesabu na mdhibiti hesabu za serikali kwa hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni 2017 na ripoti kuwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye kuwasilishwa bungeni ili kuwa taarifa rasmi kwa ajili ya matumizi ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 1982 kama ilivyorekebishwa mwaka 2000, mdhibiti halmashauri ya wilaya ya Ukerewe wapo mbele ya baraza lako kuwasilisha taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ikiwa ni pamoja na mapendekezo na utekelezaji wa maoni ya CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutambua ushirikiano kwanza tulioupata wakati wa ukaguzi wote huu hadi hatimaye kutoa taarifa hiyo iliyoishia tarehe 30 Juni 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, CAG huwa anatoa hati za ukaguzi kwa kila hesabu anazozikagua. Kwa hesabu za mwaka 2016-17 Halmashauri ya Wilaya ya Ukerewe ilipata hati yenye mashaka, yani qualified opinion. Na kwa mlolongo mzima halmashauri imepata hati zenye mashaka kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo hali hii kidogo inaonyesha kama alivyokwisha kuongea Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba kuna shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kilichopelekea kupata hizo hati au hati chafu kwa mwaka 2016-17, mojawapo kulikuwa na vitabu 6 vya mapato ambavyo havikutolewa kwa ajili ya ukaguzi. Vile vile kulikuwa na voucher, payment voucher, hati za malipo zenye jumla ya shilingi milioni 31.3 hazikuweza kutolewa kwa ajili ya ukaguzi. Vile vile hawakuweza kuchaji kiasi cha uchakavu wa intangible assets zenye kiasi cha shilingi milioni 24 katika hesabu zao za mwisho. Hayo ndio mambo yaliyowafanya wapate hati yenye mashaka.
Mheshimiwa Mkurugenzi, mweka hazina, leo hii tunapotezaje vocha? Utaratibu wa kumisplace vocha uko mpaka leo. Hivi leo mwenyekiti, inawezekanaje zinakuja bilioni 1.1 za maji sijui zinakuja hapa halmashauri, kamati ya fedha inakaa kila mwezi inapewa taarifa ya mapokeo yote ya fedha, inapewa taarifa ya mpango wa matumizi yote ya mwezi ujao wa fedha. Inakuwaje bilioni 1.1 haikuja kutaarifiwa kwenye kamati ya fedha? Yaani hela inafika inatumika kwenye taarifa za kamati za fedha haimo. Kushiriki kwenye hii dhambi, na sisi siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupungukiwa sifa. Lazima tulifikishe mwisho. Sasa kila msiba Waswahili wanasema una mwenyewe. Hauwezi kuwa umefiwa na mtoto alafu jirani analia kuliko wewe baba au mama mwenye mtoto. Huo msiba utakuwa na laki. Lazima tumuone baba mwenye mtoto na mama wanaliaje.
Mkurugenzi, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa taarifa ambayo imeonyesha sura halisi ya mwenendo wa halmashauri yangu. Na kwa ujumla hii ni taswira ambayo kwa timu ya management kwa kushirikiana na baraza kama ulivyoagiza, ni fursa sasa kwetu kuona ni wapi tumejikwaa na ni kipi kilichotufikisha hapa. Naomba nikiri kabisa kumekuwa na upungufu wa wataalamu ambao kwa ujumla ambao wangeweza kutusaidia kukamilisha zoezi la hoja kwa ufanisi. Wataalamu nilionao katika idara ya fedha kama nilivyosema ni watu ambao tunaamini ni weledi na wana uwezo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio katika kila eneo mtu anaweza akawa akamasta.
Na nilishakaa nao, nimekaa na DT, na ukweli katika hilo hauwezi kuepukika, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunakubaliana ifike wakati sasa tuombe rasmi kwa RAS uwezekano wa kupatiwa watu katika baadhi ya maeneo ndani ya idara ya fedha, ambayo kwa kweli katika mwisho wa mwaka wakati wa kufunga hesabu na wakati wa kujibu hoja imekuwa ni tatizo. Sasa kwa taswira hii, mimi binafsi kwa kweli kwanza imenitia hasira kwa kweli. Na wakati mwingine ndio maana unaweza ukatafsiriwa mkurugenzi wa Ukerewe wakati mwingine ni mtu ambaye unakuona kama akili zako kidogo zimekwenda pembeni, lakini ndio mambo kama haya.
Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.